Mbalimbali.
Ndio.
Wengine wanachukua, unajua uweze amini, kuna watu paka wameingia kwenye mikataba, anajiandikisha, mimi nataka kuwa tajiri miaka 10 tu, baada ya miaka 10 nakufa.
Yeah.
Na kweli wengine wamekufa.
Yeah.
Mwingine anasema mimi nataka kuwa na jina kubwa tu, yani awe maarufu tu, anakuwa maarufu hata kama hela hana. Tuna watu hao mpaka leo tunao.
Kweli.
Sasa umaarufu unamsaidia, anakuwa na jina kubwa, hana chochote, ila anachotaka tu kwamba ni kuwa na jina kubwa. Wengine wameingia, wameenda mpaka mbali zaidi. Wengine wanatoa watoto, wanaua watoto wao kwa ajili ya kupata mali. Mali ambao ukipiga hesabu mtu akiishi, hata kama ataishi, tuchukulie mtu hata kama ataishi miaka 100, hebu piga hesabu.
Sawa.
Wakati wa Agano la Kale tunaambiwa watu waliishi mpaka miaka 600.
Sawa.
Sasa wewe leo hata tuseme haya tunakupa miaka 100, ndio nini sasa?
100 ufiki kwanza.
Hata kama imetokea tu sasa tukupe hata hiyo 100, hasa ndio nini sasa? Na ndio maana nikasema kwamba Mungu wetu sisi ni Mungu wa neno, sio Mungu wa maneno maneno.
Amen.
Maneno yana watu, Mungu ana neno.
Amen.
Na ndicho tunachotaka kukisema kwamba kupitia neno la Mungu tumeona akiokoa watu.
Amen.
Yule mganga akaniambia kuna watu wasiookoka, ndio huko uliko kwenda. Kwa ndio nikagundua kwamba kumbe kuna watu ambao wameokoka kabisa na kuna watu ambao hasa wao ambao hawajaokoka ndio wanafanya masiara. Kanisani wamo na kwa waganga wamo. Tunao. Kanisani yumo na Jumapili hakosi, lakini kwa mganga anakwenda.
Na ndo hao pia ambao ulikuwa unafanikiwa kuchukua hela kwao.
Na hao ndio hasa nilikuwa napiga hela. Na ndio nataka nikuambie hivi, asili ya mtu ni Mungu.
Amen.
Na ndio maana nataka nikuambie hivi, kuna maisha binadamu tumeyataka wenyewe kuishi. Sisi wenyewe tumetaka tuishi hivyo. Kwa sababu mpango wa Mungu wakati anatuleta duniani hakutaka tuteseke. Ila sisi tumetafuta mateso wenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza unaona anazungumzia habari ya uumbaji. Amezungumza mambo yote yanayohusiana na habari ya uumbaji.
Yeah.
Na anasema mstari wa 26, 27 na kuendelea, utaona mstari wa 26 na tumfanye 27 pale utaona tumfanye mtu kwa sura yetu. 26 tumfanye mtu kwa sura yetu.
Mm.
Haya, tumfanye mtu kwa sura yetu ili iweje?
Yeah.
Anasema waende wakatawale. Haya, wakatawale nini sasa?
Mm.
Wakatawale ndege wa angani na samaki wa baharini. Si ndivyo?
Mm.
Ehe. Sasa kuna watu na wanasayansi wanasema mtu mwenye akili, hata mtoto ili awe na akili mno, ale samaki.
Kweli.
Ndio maana unaona watu wa Mwanza walio wengi watu wana akili sana. Ni kwa sababu mtu anayependa kula samaki, tangu utoto anakuwa na akili.
Mm.
Sasa hata Mungu alivyosema kwamba mkatawale samaki, tukatawale samaki pia alitaka tuwe na akili.
Mm.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Lakini leo hii ukimuuliza mtu, hata waliopo pale pale Mwanza, muulize tu kwamba wewe mara ya mwisho kula samaki mbichi kutoka ziwa Victoria ni lini?
Mm.
Atakwambia nina miezi. Kwa sababu ya nini? Tumeanguka kwenye anguko la uchumi. Shetani ametumaliza kule. Maana wakati Mungu anataka kutubariki, alitutengenezea mazingira. Na kabla hajatuumba binadamu, alitutengenezea mazingira kwanza ambayo tutakayoyaishi.
Sawa.
Kwamba mtaishi 1, 2, 3.
Ndio.
Alijua wajibu wa binadamu aishi vizuri, ale vizuri, lakini dhambi ikatufanya tukagombana na Mungu.
Mm.
Anarudi pale katika bustani ya Eden, anamwangalia Adamu. Adamu ameshaenda kujificha. Kwa sababu ya nini? Amegundua kwamba nimeshamkosea Mungu, sasa niko uchi. Ameenda kujificha. Anamuuliza, wewe Adamu uko wapi?
Mm.
Na bado hakukosa sababu. Yawezekana pale pale Adamu, Mungu wakati anamtafuta pale katika bustani ya Eden, pale pale Adamu alivyoitwa mara ya kwanza, Adamu, Adamu, angesema Mungu mimi huyu hapa, angebaki hivyo hivyo alivyo. Labda Mungu angemwonea huruma. Akasema labda kwa sababu hujaji, yani angemkuta pale pale, halafu asingetoa tena sababu nyingine, huyu huyu mwanamke uliyenipa. Na ndio maana watu wengi sana tunaanguka katika dhambi, halafu hatukosi visingizio. Ndio maana hatusamehewi.
Kweli.
Yaani mtu akose sababu. Unaweza ukamuuliza mchungaji, ukamuuliza muumini wako, wewe mbona Jumapili iliyopita sikukuona kanisani? Ah, baba mchungaji. Yaani wewe tu wewe ukuwepo tu. Kilichotokea baba mchungaji, unajua nilipoteza funguo, nikashindwa kufungua.
Mm.
Yaani yuko tayari kukudanganya mtumishi. Hatukosi sababu. Na shida ni kwamba tunaongea sana. Na kule kuongea ndio kumetufanya tushindwe wakati mwingine kuwa karibu na Mungu. Hasa mimi nikakiona cha mtema kuni. Mganga sasa ananiambia, wewe ulipokwenda ulienda kwenye moto, yule ameokoka, ndio maana karibu.
Nikuongezee swali. Kwa nini mganga alikupa maelekezo uende kwa Wakristo peke yake?
Kwa nini usiwaguse Waislamu?
Na nafikiri ndio kama nilivyosema kwamba mimi nilikuwa na majini na mimi nilipewa chuma ulete yenye mfumo wa kimajini. Na majini na Ukristo ni maadui. Labda tuweke tu wazi hivyo.
Sawa.
Ni maadui. Ni maadui. Ni maadui.
Okay.
Yeah, ni maadui. Yaani unapozungumza Mkristo, unapozungumza majini au ujinini, ni maadui. Ni maadui. Kwa hiyo ina maana hicho cha kwanza, maana sio ndugu wao, wao majini na Ukristo au majini na Wakristo ni vitu viwili tofauti. Ni maadui.
Waislamu ni ndugu.
Uislamu ni ndugu.
Nafikiri ipo hiyo kwenye aya zao.
Ipo. Ndio ipo, Waislamu wote ni ndugu, lakini na wao ni ndugu, na ndio maana nikasema kuna hata baadhi ya aya unaona, mfano ukisoma qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri waswasil nasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wanasi.
Kwa Waislamu wote ni ndugu. Lakini na majini si ndio wanasema Waislamu.
Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri waswasi nasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wanasi. Maana nazungumza kwamba wao na nani ni kitu kimoja. Ndio maana nikasema mwanzo kwenye ushuhuda wangu kwamba hata mimi nisingemiliki yale majini. Maana ngoja nikwambie, mimi ninarudia kukwambia pale, mimi ningelikuta ndani ya Bible, ndani ya Bible, ndani ya Bible, ningekuta ndani ya Bible hii Biblia nimeishika, ningekuta kwamba majini na binadamu ni ndugu, mimi ningeamua tu nikafie baharini, nipotelee tu huko ijulikane moja, nipotelee tu kule.
Upotelee tu huko.
Sasa mimi nimezaliwa nimekuta haya mambo yapo, nikaaminishwa kwamba majini ni ndugu. Na ndio maana nikakwambia hata siku wamechimbuliwa wale majini 14, kina Darueshi, kina nani Barajadi, kina nani, kina Karishi, nikakwambia wananiambia familia, kwa nini usifurahi kwamba umepata majini wazuri? Hasa mpaka leo watu wanafundishwa hivyo, kuna majini wazuri na kuna majini mabaya, kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Kumbe hakuna jini mbaya wote wala mzuri, hakuna jini mzuri wala wote ni wabaya. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, ndio maana unaona kwamba katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 nafikiri kama sikosei, kuna vimaneno fulani, kuna neno fulani la Mungu huwa linanibariki pale, maneno ambayo mimi huwa naguswa sana.
Amen.
Ukienda kwenye ile Injili katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 pale kama sikosei, nitasoma vifungu vichache sana. Sura ya 12 kile kifungu cha 7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Umeona? Pamoja na malaika zake. Nitarudia. Nao hawakushinda wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ndo anadanganya baada ya vita. Hasa mimi nikwambie, kama Mungu mwenyewe aliona hawezi kukaa na shetani kule mbinguni, kama aliona hawezi kukaa na majini kule mbinguni, na kama kweli angewaumba kwa kazi moja tu wakawa pamoja na Mwenyezi Mungu, tusingekuwa tuna matatizo ya leo tulionayo.
Wasingekuwa na shida.
Wasingekuwa na shida. Leo tunazungumza ni balaa. Leo tunazungumza hasa, huyu ndio kaja anadanganya. Anadanganya. Na sasa ili ujue kwamba dalili za mwisho zinaanza kuashiria karibu Yesu anarudi, unaona kabisa mambo yanavyokwenda. Na Biblia ilisema watu watafika mahali watajipenda wao kwa wao. Watu watafanya hivi, watajitokeza manabii wa uongo, sijui watafanya vitu hivi, sijui itakutokea vitu hivi na mambo mengine. Watu watapenda dunia kuliko kitu kingine. Watu hawatompenda Mungu. Na leo ngoja tuone. Mimi huwa najaribu kusema siku zote, hebu alika mkutano hapa, alika mkutano wa Injili hapa, na uambie watu mkutano wa Injili karibuni viwanja vya St. Mary's Sikonge Anglican. Karibuni viwanja vya St. Mary Anglican Sikonge, mkutano, mhubiri labda fulani, mchungaji mwenyeji Cosmas Jumaa Hamisi, tangaza, hakuna hata kiingilio. Uone utapata watu wangapi. Alafu tangaza hapo kwamba tunategemea kumpokea Diamond Platnumz hapa, kiingilio laki, ukumbi mdogo ule.
Unajaa.
Ni ukumbi mdogo kabisa. Mimi nataka nikuambie kabisa, na ndio maana nikasema mimi nitashuhudia matendo makubwa ambayo Yesu amenifanyia.
Amen, amen.
Baada ya hapo nilivyogundua kwamba ala, kumbe mimi nilienda kwa mtu aliyeokoka, basi nikaanza kuona tu, ndio nikapewa dawa.
Kwa hiyo nikaipeleka ile chuma ulete sasa pale kwake, ndio akaibadilisha, akanitengenezea vitu vingine.
Okay.
Akabadilisha, akaujaza, ambia unaona ilikuwa imeshaharibika, tukatoa. Nakumbuka toa sadaka. Tulichinja ng'ombe karibu sijui wangapi walichinjwa kurudisha ile. Karibu ng'ombe 4 5.
Ah, kurudishia nguvu.
Yeah, kurudishia nguvu ile, sio sadaka.
Sadaka.
Na ndio maana nasema kwamba sadaka ina nguvu, sadaka ina nguvu. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Sadaka yenye maana na faida ni ya Mungu peke yake. Sio sadaka kwa waganga.
Amen.
Sadaka kwa waganga hakuna sadaka. Kwa waganga ni kafara. Tunapeleka kafara. Maana mwisho wa siku ukiona dalili, wanasema dalili za mvua ni nini? Ni mawingu.
Mawingu.
Mimi nikaambiwa sasa tumeshakurekebishia, nenda. Nikaondoka. Kisha kuja kutokea mtumishi, baada ya kuwa nimetoka sasa, nimetoka huko nikarudi, nimesharekebishwa.
Ndio.
Ndipo nakumbuka niliongezewa chale nyingine ambayo sasa hiyo ni rahisi kuweza kugundua kwamba huyu atakuwa sio mtu wa kawaida. Nilianza kuwagundua watu waliookoka.
Ndio.
Yaani nikimwona tu nastuka nakimbia. Ila nilikuwa nawapiga hao, mbona wasema? Ndio hao ambao kanisani yumo, mguu mwingine kwa mganga. Uongo yumo, matati, hivyo nikisema nafikiri unanielewa.
Nakuelewa.
Niliendelea kushughulika na watu kama wale. Kwa baadaye nimeenda hivyo na hiyo chuma uleta, lakini kwa tahadhari, kwa tahadhari kubwa sana.
Kubwa.
Manake ni kwamba sikufanya mchezo na sikuwa tayari kufanya nini? Mchezo kabisa. Kwa hiyo nilikuwa mvumilivu, lakini katika uvumilivu ule nilienda nao mwishoni nini kilitokea? Tukamiliki uchumi mzuri na mambo yakawa mazuri, familia wananitegemea, ndugu sasa upande wa mwanamke, ndugu upande wangu mimi mwenyewe. Maana hata ndugu wa mwanamke pamoja kwamba wengine walikuwa na uwezo kama nilivyosema, baba mkwe wangu mimi alikuwa anafanya kazi benki kuu akafariki, mali zake zilibebwa bebwa tu hovyo zikaisha. Mama pia alifariki. Lakini basi kwa kuwa mimi nikawa nimepatikana mtu mpya ambaye na uwezo mkubwa, kwa hiyo nikawa nasaidia familia.
Yeah.
Hata shemeji zangu ambao ni ndugu wa mke wangu walikuwa hawajui kama mimi nina chuma ulete.
Sawa.
Hata wajomba wa mke wangu akiwemo Mr. John Mluge, alikuwa zamani muhasibu wa Embassy Hotel pale Dar es Salaam. Alikuwa rafiki yangu sana. Na tukawa tunakula naye bia, alikuwa hajui kama mimi mjomba wake namiliki chuma ulete.
Okay.
Nilikuwa namchukua mara nyingi nikiwa Dar es Salaam, na wakati mwingine hata nyumbani pale nilikuwa nawapelekea samaki yeye na mke wake. Mke wake alikuwa anafanya kazi wizara, alikuwa wizara kama sikosei ilikuwa wizara ya mambo ya nje kama sijasahau. Kati ya wizara ya mambo ya nje aliwahi kufanya kazi ya wizara ya mambo ya ndani.
Ndio.
Nafikiri ni wizara ya mambo ya nje. Amestaafu sasa, Mrs. Mluge. Nilikuwa nawapelekea samaki nikiwa Mwanza. Kama unavyojua nilikuwa nikiondoka na nikiwa Mwanza, napoondoka na ndege asubuhi, nilikuwa nanunua samaki nafunga kwenye ndoo na naenda nao Dar es Salaam na gawa kwenye familia. Mambo ya shughuli za kifamilia, kwa mfano kuna shemeji yangu ambaye ni dada, yani dada wa mke wangu, yani mtoto wa mama mkubwa wa mke wangu. Ni doctor huyo mama, huyo dada, huyo shemeji yangu sasa hivi ni doctor. Anaitwa Dr. Marieta.
Ndio.
Wanamiliki hospitali yao pale Manzese Tip Top pale. Nakumbuka hata wakati wa harusi yake vikao vyote vya harusi nilivifadhili mimi.
Okay.
Nilivifadhili mimi. Lakini alikuwa hajui kama namiliki chuma ulete.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nina jina kubwa. Mwisho wa siku nini kilitokea? Niliitwa tena sasa kwa mganga.
Ulizo tena kwa mganga.
Niliitwa kwa mganga. Basi nikawa nimeitwa sasa kwa mganga Bariadi huko.
Sawa.
Nikarudi kwa mganga, nikaenda. Nikaambiwa, bwana sasa sisi tumekuita. Kilichofanya tukuite ni kwamba mambo yako ni mazuri. Nikasema kweli. Sasa wakati huo tayari nina gari 4. Lakini zingine ni kama nimefanya siri baadhi ya mali zingine kwa familia, kwa maelekezo lakini pia ya mganga.
Yeah. Sawa.
Lakini kwa na maeneo pia, mashamba maana yake, lakini pia ilikuwa ni siri.
Uliambiwa usiwaambie.
Niliambiwa nisiseme.
Kwa nini?
Alisema mpaka muda utakapofika. Sasa yule mganga akataka muda utakapofika ndio tutakwambia.
Mali zilizokuwa zinaonekana na wengine wanatambua
Ni magari, nyumba, maana kwa na nyumba kadhaa nilinunua na kuanza kujenga na nini. Kwa kuna mali ambazo zilikuwa zinaonekana hivi. Lakini pia kingine ambacho walikuwa naona nafikiri ni yale matumizi sasa ya kawaida.
Sawa, mali zilizokuwa zinaonekana na ambazo zilikuwa hazionekani zenye thamani ni zipi zaidi?
Ni zile ambazo zilikuwa hazionekani. Kwa hiyo
Ambazo ulikuwa na nini na nini? Ni mashamba sana.
yaani maana kwa mfano nilikuwa na baadhi ya maeneo na majengo, lakini familia walikuwa hawajui kama sehemu fulani na jengo, sehemu fulani na jengo. Kwa mfano Mwanza nilikuwa na jengo, lakini mke wangu alikuwa hajui. Alikuwa hajui kabisa.
Sawa.
Amekuja kujua baadaye wakati tayari nimeingia kwenye changamoto. Lakini pia kingine ni kwamba kwa mfano nilikuwa ninamiliki mifugo. Yanapozungumza mifugo maana yake kwamba ni ng'ombe. Nilikuwa na ng'ombe lakini pia familia walikuwa hawajui. Na wale ng'ombe walikuwa wamewekwa kwa makusudi kama ifuatavyo. Kwanza ilifika wakati nikawa siruhusiwi kutoa kafara kwa kwenda kununua ng'ombe kwa mtu. Na maana nilikuwa naenda kuchukua kwenye zizi.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na zizi la ng'ombe ambalo walikuwa wapo watu ambao nimewaweka pale, ni kijiji maana yake. Wanalima wao, mimi nilikubaliana na wao kunichungia mifugo tu. Lakini familia walikuwa hawajui. Ila marafiki zangu baadhi ndio walikuwa wanajua.
Ng'ombe kama wangapi?
Wanazidi 300.
Walikuwa wengi sana.
Walikuwa wanazidi ng'ombe 300. Lakini ya kabisa napozungumza mimi sikufichi, hata gari ambazo nilikwambia nilikuwa na miliki sio gari za kitoto, kwa sababu nilikuwa na gari za bei mbaya.
Mtumishi, kumbe ulikuwa na hela nyingi bana. Yeah. Yeah.
Kwa mfano nimewahi kuwa na Toyota Land Cruiser 1HZ.
Aha.
Umeona, nimewahi kumiliki pia hizi wanaita Super Custom. Kuna hizi Toyota Hiace, lakini ni mfumo kama Super Custom, mayai zile.
Yeah.
Lakini pia miaka ile ulikuwa ukimiliki Chesa, ukamiliki Mark II, ni Grand Mark II wakati ndo zinatoka.
Zinatoka, yeah.
Mimi nilikuwa na gari Toyota Mark II Twins Turbo 6 cylinder 2 exhaust, wakati ndo zinatoka. Kwa nauzwa karibu dola 3,500. Kwa hiyo ina maana kwa vijana, ndio maana nakwambia kwa mfano mimi hata wakati wa kampeni ya kwanza ya Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kampeni yake wakati anafanya mkoa wa Tabora, alivyokanyaga ardhi yetu ya wilaya yangu ya Urambo, huwezi amini mimi kwenye msafara ule gari yangu ilikuwemo mle.
Ah.
Yeah. Na maana nilitoa gari kwa chama na gari ikawemo mle, na hakuna mtu alikuwa anafikiri kwa nini nafanya vile tu, ni kwa sababu nilijipendekeza kwa viongozi.
Sawa.
Nilijipendekeza kwa viongozi. Kwa mfano hata upande wa jeshi la polisi niliwahi pia kuwa na ukaribu sana na aliyekuwa msemaji wa jeshi la polisi nchini, marehemu sasa alikuwa anaitwa Aden Mwamunyange, ambaye ni kakake na David Mwamunyange ambaye alikuwa mkuu wa majeshi.
Okay.
Umeona, yule mzee alikuwa besti, aliwahi kutusaidia jambo moja la kifamilia. Tulikuwa tuna kesi moja ambao walitusumbua sumbua watu wataka kutumia umaarufu wao na nini, lakini alitusaidia sana. Mungu amweke mahala pema kama kuna uwezekano huo. Alitusaidia. Lakini kwa nini mimi nilikuwa na tabia ya kujipendekeza kwa watu, na hata mali zangu zingine pia zilifia kwa watu baada ya kuwa nimepata tatizo.
Sawa.
Kwa mfano nilikuwa na rafiki yangu ambaye yeye alikuwa anaishi Mwanza, rafiki yangu sana, rafiki yangu sana. Hasa kuna wakati kwa kuna gari ilikuwa inauzwa, hizi wanaita Fuso, wakati ndo zimeingia zinatamba tandam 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 tandam.
Sawa.
Aliwahi kunitembezea, bwana, kuna gari inauzwa. Tukawa tumenunua ile gari. Sasa wakati nililipia ile gari ikawa imebaki hela kidogo. Kwa hiyo kadi, kwenye kubadili kadi akasema tuma tu pesa tutakubadilishia kadi. Nikamalizia ile gari, unajua nilizulumika.
Haukupata.
Nilizulumika. Yaani nilikuwa naimiliki, lakini wakati naendelea kuimiliki ile gari baada ya kuingia kwenye matatizo, maana si baadaye nilirukwa na akili. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye matatizo sikuwa nakumbuka hata kuna sehemu kwa kuna mali imezulumika. Mpaka nilivyokuja kupata akili narudi kwenye utimamu, mali nyingi zilizulumika. Hata ng'ombe wengine walizulumika. Kwa mfano, nilivyoenda sasa kwa mganga, akaniambia tumekuita. Orodha yote ya mali ilikuwa kwa mganga.
Na yote alikuwa anajua. Hakuna ambacho alikuwa hajui. Hakuna ambacho alikuwa hajui. Yaani ndio maana nataka niseme hata kwa Mkristo sio makosa Mkristo mchungaji wako kujua maisha yako, kumweleza maisha unayoyapitia, changamoto unazopitia. Watu sema shida ni nini? Kuna watu, mimi niliwahi kuwa mchungaji kwenye kanisa fulani kabla sijaletwa hapa Sikonge, niliwahi kutumika parish fulani, siwezi kuisema. Kuna bwana mmoja alikuwa ana uwezo, lakini alikuwa akitaka kuja kanisani, kama ni dereva anamleta na gari, anaenda anashukia mbali, hataki waumini au Wakristo wajue kama ana uwezo fulani, wakiwa na maana kwamba anafikiri labda ataombwa hela na nini. Si unajua tena tuna changamoto sana sisi binadamu.
Kweli.
Sasa mimi ni baadhi ya mali alikuwa anazijua mganga. Sasa nimerudi kule kwa mganga, akaniambia nipe orodha ya mali yako. Nikamwambia, akasema ni kweli una ng'ombe 300, ilikuwa 300 karibu na 20 na kitu, viwanja, mashamba.
Yeah.
Nilikuwa na mashamba zaidi ya eka 400. Zaidi ya heka 400.
Okay.
Unaposema eka 400 ni sehemu mbalimbali na nini. Na kuna wakati hata niliwahi kuandika barua Nalco lunch pale, nilikuwa nataka kuomba kwa ajili ya kupeleka mifugo yangu na nini. Hasa nilikuwa na mashamba zaidi ya eka 400.
So.
Na nilikuwa na nyumba pia Mwanza kwa siri, nilikuwa na fuso hiyo kwa siri, zile ambazo zilikuwa zinaonekana na zile ambazo mganga aliniambia sasa zionekane. Sasa nilivyoenda kule, mganga akanitaka nifanye yafuatayo. Akaniambia sasa bwana, tunataka kumbuka, nilikuwa sijaingia rasmi kwenye biashara.
So.
Sasa nikaitwa ili sasa niweze kuingia rasmi kwenye biashara. Biashara gani ambayo nikapangiwa kuingia? Nikaambiwa kwamba utajiri wako wewe utakuwa utamiliki sheli za mafuta.
So.
Utajiri wako tumeutazama, una kiwango cha bilioni 5 kwa wakati huo.
Bilioni 5.
Nikaambiwa utajiri wangu kiwango chake ni bilioni 5. Yaani kwa kuanzia ni bilioni 5.
So.
Sasa ninatakiwa kumiliki sheli za mafuta. Kwa hiyo nikaambiwa nenda katafute wataalamu wa masuala hayo ya sasa mambo ya kiuchumi, kuandika maandiko hayo na nini kabla hujarudi. Ila sikuambiwa kuna kitu gani kinaendelea.
So.
Na automatically ni kwamba yeye alikuwa anaongea na maana yule mzee pia sio kila muda alikuwa anaongea yeye kama yeye kwa akili yake. Maana naye alikuwa na majini, huyo mganga alikuwa na majini.
So.
Kwa hiyo kuna wakati alikuwa tunaenda anapandisha majini. Kwa hiyo nikaambiwa niende, nirudi nitafute mtaalamu. Kweli nikaja Mwanza. Nilipofika Mwanza nikamtafuta mtu mmoja, nikamwambia bwana mimi nilikuwa na shida. Kwa hiyo nikampata mtu mmoja ambaye amesomea mambo ya uchumi. Nikazungumza naye, nikampa, tukafanya mkataba, nilimlipa pesa. Na tulifanya naye mazungumzo, nilivyompata nilikaa naye pale, tulizungumza naye pale Mwanza hoteli, tukakubaliana na nini, nilimpa malipo kwa ajili ya kutengeneza sasa nini, yani kuniandikia andiko la biashara.
So.
Maana sasa ndio naingia kwenye biashara.
Okay.
Aliniandikia andiko zuri. Nakumbuka paka jina la sheli ambazo kampuni yangu, yani hiyo kuuza mafuta, vituo vya mafuta. Yani nakumbuka paka jina ambalo nilikuwa nimeliandaa ambalo ndo ningelifungua kwenye hiyo biashara.
So. Okay.
Kwa hiyo nilivyomaliza kuandika lile andiko kila kitu, nilirudi kwa mganga. Sasa nilivyorudi kwa mganga kule Bariadi, ndio akaniuliza tayari, nikasema tayari umekubalia, umeshakamilisha kila kitu, wamekusaidia. Kaambia sasa ili ufikie kupata hayo mambo na kuweza kumiliki hiyo biashara, tumeona tukwambie utoe sasa sadaka ya mwisho, ambayo sadaka hiyo itakuwa itaendana na utajiri ambao unatakiwa kuupata.
Okay.
Nikamuuliza sadaka gani, ndio nikaambiwa nitoe mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza.
Mtoto wangu wa kwanza ambaye sasa alikuwa anaitwa Mary Goret. Na kwa nini aliitwa Mary Goret? Baba, kama nilivyosema mwanzo, baba yangu alikuwa Muislamu na mama yangu alikuwa Muislamu. Mimi mwenyewe nilikuwa Muislamu. Lakini wakati namuoa huyu mke wangu, kusudi la kwanza ilikuwa ni ile kumfanya yeye awe na imani ya Kiislamu kama mimi. Lakini nilivyokuja kumuoa, cha ajabu, sijui ilikuwa, nafikiri ilikuwa ni mpango wa Mungu. Alivyopata mimba ya kwanza, maana ilibidi tuoane kwa ndoa ya kila mtu akabaki na dini yake.
Yeah.
Kwa hiyo alivyopata mimba ya kwanza, alijifungua mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike alivyojifungua, ndipo mke wangu akaniomba, akaniambia sasa fanya hivi, huyu mtoto amezaliwa, naomba tumpe jina la marehemu mama yangu, kwa sababu kumbuka mimi umenioa, sasa sina mama, naomba unisaidie katika hilo.
Yeah.
Nikataka kukataa nini, lakini baadaye nikamkubalia.
Ndio tukamwita huyo mtoto nani? Mary Goret.
Mm.
Na mimi nikamwambia sasa watoto wengine watakapozaliwa itabidi nitoe mimi majina.
Sawa.
Akasema sawa. Kwa hiyo tukawa tumepata mtoto Mary Goret. Alafu baadaye nikapata mtoto mwingine ambaye yeye sasa naye akampa jina. Yeye akampa jina gani? Akampa jina la Suzi. Mimi nikakataa. Lakini mimi nikampa jina la Zulfa. Na majina ya watoto wangu mimi nilikuwa sitoi mimi.
Sawa.
Alikuwa na Darweshi, yani yule jini wangu mmoja anaitwa Darweshi ndio alikuwa anatoa majina ya watoto.
Sawa.
Kwa hiyo mmoja akapewa jina la Zulfa, mwingine wa kiume akapewa jina la Shkel.
Mm.
Shkel. Na hili jina la Shkeli hata tafasiri yake nilijaribu kufuatilia. Unajua ukizungumza Shkel ni kama ni fedha.
Yeah, shekeli fulani.
Ni fedha. Shkel ni fedha. Kwa hiyo wakasema tunampa hili jina la Shkel, maanake baadaye atashika utajiri wako. Utakuja kuwa matajiri wakubwa.
Mm.
Sasa ndio nikaambiwa sasa nimtoe nani? Mtoto ambaye ni Mary Goret.
Okay. Taarifa hiyo kwa mara ya kwanza uliipokeaje?
Father, nataka niseme kwanza nilichanganyikiwa.
Mm.
Kwa nini nilichanganyikiwa? Kwa sababu huyu mtoto Mary Goret, wakati mama mtu ana mimba yake hakujifungua kwa miezi 9.
Mm. Mm.
Alikwenda karibu miezi 11.
Okay.
Mwaka kasoro mwezi mmoja.
Mm.
Yaani badala ya kujifungua miezi 9 alijifungua miezi 11.
Okay.
Yaani mimba ilichelewa mtoto kuzaliwa.
Mm.
Hilo la kwanza, ambapo mama mpaka anajifungua, yani mke wangu amejifungua akiwa amechoka, amekata tamaa.
Mm.
Sasa tunapata mtoto, mimi niliona kama vile ni zawadi kubwa sana.
Okay.
Nambari moja. Lakini namba mbili, mimi ni kwamba rafiki zangu walikuwa wameshatoa watoto baadhi yao kwenye ule mtandao, kama nilivyosema, tulikuwa mimi ndio niliwahi kuwa kiongozi kwenye chama cha watu ambao wanamiliki chuma ulete.
Mm. Mm.
Kuna rafiki zangu walikuwa wameshatoa watoto, lakini mimi nilikuwa nilizaliwa na tabia ya kupenda watoto.
Okay. Mm.
Nilizaliwa na tabia ya kupenda watoto. Yaani mimi, yani niseme mpaka leo naweza nikawa mkali, lakini naweza nikawa mjinga sana kwa watoto.
Mm.
Naweza nikawa mkali kwa mtu mwingine, lakini sio kwa mtoto.
Okay.
Hasa nilipenda sana watoto. Alafu hata yule mtoto wangu Mary Goret nilimpenda sana kwa sababu kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya safari nyingi na yeye.
Mm.
Naweza kuwa nakaa hapa nampeleka, naenda naye sehemu, pamoja kwa nilikuwa namweka kwenye siti ya nyuma, maana naye pia alikuwa haruhusiwi kukaa kwenye siti pia ya mbele.
Mm.
Sasa nilistuka kwa mara ya kwanza.
Mm.
Ilinistua baada ya kuonyesha kwamba natakiwa kufanyaje, kumtoa mtoto.
Mm.
Kwa kweli nilimwambia mganga, nikamwambia kama mambo ni hayo nitashindwa.
Mm.
Nimeshindwa. Akaniambia kama umeshindwa sawa, ila usinilaumu. Maana ukishindwa maana yake tumeshindanwa.
Mm.
Na kama tukishashindanwa, na ndio maana nikasema kwamba mimi nimepita changamoto nyingi.
Mm.
Ni maana baada ya kukataa kwa yule mganga kumtoa mtoto, nilirudi nyumbani.
Yeah. Mm.
Nilivyorudi nyumbani, cha kwanza alichonifanyia, aliifunga ile chuma ulete.
Yeah.
Ikaacha kuzalisha.
Mhm.
Akafunga ile chuma ulete. Ng'ombe kule kwenye zizi langu kule ambako ilikuwa ni siri yangu, wale ng'ombe walianza kufa mmoja baada ya mwingine.
Mm. Ehe.
Ina maana hata ukimchukua ng'ombe unampeleka mnadani hawezi kufika mnadani.
Anakufa njiani.
Anakufa njiani. Alafu na mimi mwenyewe nikawa naona kama vile mawenge mawenge, kama kichwa haijakaa sawa na nini. Mali zilianza kuteketea kwa muda mfupi.
Mm.
Na moja ya tukio ambalo sintolisahau mpaka leo, pamoja na mengi ambayo yalinitokea kwenye ile kufilisika kule ambako nimegoma kutoa mtoto, sasa natakiwa kufilisika.
Mm. Mm.
Pale Kimara wanaita Suka.
Mm.
Kulikuwa kuna sheli zamani inaitwa Olex.
Okay.
Sheli ya Olex. Mimi siku hiyo sasa, baada ya kuona kwamba sasa mganga ameamua kunikomesha, chuma ulete haifanyi kazi, mambo yanagoma, mifugo imekufa na vitu mbalimbali vinaenda vinapotea, nikawaza nini?
Yeah.
Nikawaza kama ifuatavyo. Nikaamua kwamba bora, kwa kweli jambo lilikuwa ni siri, sikuwahi kumshirikisha mtu yoyote ndani ya familia. Mimi nikaona hapa sasa dawa ni nini? Nikasema hapa niende nikaombe ushauri kwa baba yangu, niende nikamuombe ushauri mzee. Yaani maana kwa baba mzazi. Maana kwamba nisafiri niende wapi? Niende Tabora nikamuombe ushauri mzee, nimpe na hii siri, nimwambie ajue kama mimi namiliki chuma ulete, mganga ameniambia sasa nitoe nani mtoto. Nikaona bora niondoke, nikapata ushauri kwake. Kwa hiyo nilikuwa na viela kidogo, nikaenda sheli na gari yangu. Nilitoka kule wakati huo sasa nimeshahama, kumbuka tulikuwa tunakaa Kimara, sasa tumeshahama Kimara, tumehamia Tabata.
Sawa.
Maana kama nimeshapata maskani kule Tabata.
Okay.
Kwa hiyo nikatoka kule Tabata, nilikuwa naishi sehemu moja inaitwa Tabata Mangumi, karibu na Senene.
Sawa.
Kuna shule moja inaitwa Tusime.
Okay.
Alafu kuna klabu moja inaitwa Sanene Club. Ndio nilikuwa nakaa mitaa hiyo. Walikuwa wakati huo ukiwa na mjengo au ukiwa unakaa mitaa ya Tabata kwa kipindi kile, ukiondoa Oysterbay na Masaki na nini, kwa sababu kumbuka Oysterbay, Masaki wanakaa viongozi.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna maeneo kama Tabata wanakaa kidogo watu ambao wenye maisha kidogo ambao hayako wastani fulani.
Wastani, lakini wako juu.
Sio ukiondoa wale juu. Sasa basi nikaenda Sheli hapo Olex. Nikaweka mafuta. Nilivyoweka mafuta nikatoka pale Sheli ninaenda kukamata barabara ya Morogoro Road ili sasa niondoke nije nyumbani.
Ndio.
Sasa pale barabara ya Morogoro Road si magari ni mengi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda nimesimama. Baada ya kutoka Sheli nikaenda nikatembea na kile kibarabara mpaka pale mwanzo mwa barabara kubwa sasa hiyo Morogoro Road. Nikawa nimesimama nasubiri magari yapite, mimi niruhusiwe kupita na mimi niingie na safari ya kwenda wapi? Tabora. Sasa kuna watu walikuwa wanapita pembeni karibu yangu.
Yeah.
Nikasikia mmoja anapiga kelele, we moto moto. Yaani anaposema moto maana yake kumbe ile gari kumbe imefanyaje? Imeshika moto kule chini.
Gari yako.
Ila niko nje, sio pale Sheli, nimeshatoka Sheli.
Sawa.
Gari yangu ikawaka moto. Hasa alivyosema moto, nateremka namna hii. Moto umeshakamata, maana ulianzia kumbe kule chini kwenye tenki.
Okay.
Father, sikufichi. Nilichanganyikiwa. Nataka kwenda nikaikamate gari, watu wakanizuia. Tulia utakufa. Yani akili kama zikaruka. Gari iliteketea.